Usingizi unamuinua kwa mahaba, twende ukalale. Twende. Unamshika na wamama wanapenda kudekezwa. Akiona kabisa unamnyenyua, ndo hata kama usingizi uliisha anauleta mwingine, ndo kabisa ananyong'onyea, anataka kumsindikize paka pale kwenye kitanda. Ukijaribu kumlaza ndo analala kama maiti ili kufa mwaka jana. Yani ndo ukimsogeza, yani ukimaliza kumfunika, ukirudi tu sebuleni, anainua macho anakuangalia kwamba ameondoka, ameondoka. Wanapenda kudeka, lakini sasa ndio hivyo, amekutana na Alshababu, amekutana yani na mwanaume ambaye yani hawezi hata, ukisikia usingizi kama hujaamshwa na kofi, utaamshwa na kikombe cha maji. Chap, kalale. Unaamshwa na kofi. Lakini unaangalia kwenye movie, unaangalia kwenye tamthilia, watu wanavyopendana, wanakula pamoja, huyu anachoma nani anamlisha mwenzake, huyu nani huyu anachukua maji, unabaki tu hey, hey. Unakumbuka mara ya mwisho mume wako kukunywesha juice? Mlipokaa mezani akachukua akakunywesha. Unakumbuka? Unakumbuka mara ya mwisho mume wako kusema hapana? Maana kuna wakati usipokuwa mwangalifu mke wako anaweza kawa analala na njaa kila siku. Kwa sababu wamama wanajali watoto. Mama amechukua nyama kitoto amekapa. Amechukua nyama amekapa. Sasa kama mwanaume huna akili, mke wako atakuwa anakonda na lala na njaa. Wanaume wenye akili anaangalia vitoto, so anachota nyama kwenye kabakuli, anachota nini kwenye kabakuli, anavibeba, anaenda kuweka chumbani. Anasema ukimaliza kulisha watoto wako, chakula kale chumbani. Anawaambia kabisa, wewe kwangu ndio wa thamani, hii mitoto ni mipita njia. Mungu ameipitisha hapa iende ikaanzishe taasisi za kwao. Lakini wewe mke wangu hapa, haya yote yatakuwa yanaenda yanaoa yanaenda, tutabaki sisi wenyewe. Sasa wakikukongoroa, mimi niishi na kikongwe, wao wakafurahie maisha huko. Hamna. Huwa anapakua chakula anaenda anaweka chumbani. Mimi ndio maana nikitoka safari nabeba zawadi, najua mke wangu anapenda nini. Anapenda sambusa, anapenda sivile nini, anapenda usitutu nini, kuna tukorokoro anatupendaga, naendaga supermarket na tukusanya naweka mfuko. Vya watoto nanunua naweka hapo. Kuna mifuko hapo. Huu VIP, huu hapo nani. Ndio. Hata watoto wakija gari likifika tu wanajua tu baba lazima kuna zawadi humo. Wanakuja kuzunguka gari. Nasema hey, subiri kwanza. Hey. Mama kaweke hii kule ndani. Na yeye anaelewa tu, anakimbia na kamfuko kake anaweka huko. Ndo anakuja huku kwingine ndo anasema hey, umetuletea nini? Kule kwake kule kuko sawa. Hey, watoto ndo anawagawanya, anaganya watoto, anakula, alafu wanashangaa mama anatokea chumbani. Hey, mama unanukia sambusa. Sasa hey, nanukia sambusa wapi? Hey. Kwa sababu wanajua kwamba baba anamjali mke wake. Watoto ni wapita njia. Mungu aliwapitisha kwetu watoke wakae miezi 9, watoke tuwalishe lishe, wakikua. Hasa usipotunza mke wako atakufa njaa. Ndio. Wakati mwingine unaviita vitoto, unazuga zuga navyo, unapiga story. Nini unamwambia mama kula kula kula. Ha, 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 ha. Mke wako ale ashibe. Unaangalia watoto wananyang'anya nyama kwa mke wako, unabaki tu watoto hawa, watoto hawa wanakuulia mkeo. Hakikisha mke wako amekula, chota chakula, peleka chumbani ale. Wakati mwingine mchagulie vifunyango vizuri vizuri, mwambie mke wangu umepakua nyama gani hiyo? Hiyo sio nyama bwana, kula. Unakuta vitoto vinakukodolea macho na mnaniangalia nini? Unamjali mkeo. Naongea na wanaume makauzu ambao yani hawajali chochote kuhusu mke wake, hajali. Unajua kuna wanaume nilisema hapa ni maafande kasoro hawaendi, hawajawahi kwenda jeshini. Lakini anavyo practice pale nyumbani ni kijeshi jeshi. Maji, chai, chai, mabele, mabele. Kwa mama amezoea lile gwaride ndio anaenda nalo. Anazoea lile gwaride.
Lakini mama hajawahi kuenjoy furaha ya familia. Unakumbuka mama mara ya mwisho kulala kwenye miguu ya mume wako, mkiwa amekaa pale sofa, unasema nasikia usingizi, alafu unalala kwenye miguu yake, alafu na yeye akubembeleza. Unakumbuka? Ilikuwa mwaka gani? Kuma unakumbuka kipindi ulicholala kwenye kifua chake, mmekaa pale sebuleni mnaangalia TV, mnaangalia taarifa, umelala pale, alafu usingizi ukakuchukulia hapo hapo. Unakumbuka mara ya mwisho? Alafu tunasema walioolewa na kuolewa wanyoshe mikono. Unanyosha wewe, nyie ni wapangaji wawili ambao mmepanga nyumba moja, mnaishi humo ndani, kila mtu anaishi na maisha ya kwake. Hello? Uko hapa? Unanisikia? Mwangalie jirani yako, mwambie huyu ndio Pastor Daniel Mgogo. Tuliyekuwa tunamwangalia YouTube ndio huyu hapa. Maana kule YouTube mnakutana na vipande tu vimekatwa vimetupiwa. Sasa hapo nakula full dose. Kule YouTube saa nyingine vijana wangu wanahariri, wanasema hili neno gumu sana, wanakata. Hapa hakuna cha kukata, yanakushukia yote. Amen. Yaani sijui kama mnanielewa ninachokisema. Yaani natamani familia ziwe na amani. Natamani yani ifike mahali mtu unawaza kufunga ofisi haraka, uende nyumbani. Unawaza kunini? Uende nyumbani. Siku hizi mtu anatoka kazini anaenda kucheza bao. Baba wa familia. Mke yuko nyumbani, yeye yuko hapa kwa kete hii nataka nakula kubwa na naondoka nalala hapa. Yale mabao ya usiku yalikuwa ya mabachera, sio ya waliooa. Kama unapenda bao chonga, kamfundishe mkeo, mwe mnapika huku mnafungana, mnapika, mkienda kulala ukiona mnazomeana, mnawasha taa, mnarudi tena, mnafungana. Ndio mtu wako ulimchukua kwao ili ucheze naye wewe. Siku hizi hata michezo kwenye familia ilishaisha. Husikii kinyulinyuli kwenye familia, husikii watu wakipigana mito, husikii watu wakicheza mle ndani, husikii michezo hii haipo. Wakienda kulala utafikiri wamelazwa nani seriani. Yaani hakuna michezo inayokwenda. Ni kama vile wanasema usitikisike, usitikisike. Ukitikisika drip ita nani. Sasa mmenunua kitanda likubwa la nini? La kucheza. Mnafinyana masikio na mshika maziwa jigi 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 jigi. Mko pale mnachekeshana, mnashikana masikio, mpaka watoto wanakuja kuchungulia, kuna nini huko, mbona tunasikia Wakati wanasema acha, acha, moyoni anasema endelea. Mwenzi ana kabisa. Unamfanyia massage mwenzako hata kama hujui. Kamua hivyo hivyo kwenye mgongo wake kama vile unakamua blanketi. Kama angalau unayafinywe finywe asikie kwamba yani kuna watu wana nani kabisa. Yani hey. Nani alikwambia michezo ya kucheza na watoto tu? Nani alikwambia? Ndio maana wakati mwingine wanaume tumekimbia nyumba zetu kwa sababu wa mama wamehamia wanacheza na watoto. Wewe wanakuacha tu kwenye sofa hapo. Umekaa tu na remote yako. Anarusha tutoto. Hey, hey, babu nasindikiza tu. Unafikiria kwamba akimaliza kurusha wale atakuja na wewe akuchezee kidogo. Unakuta wewe hamna. Unasema labda anaogopa hapa sebuleni tukienda ndani ataenda na mimi kunichezea. Hamna huko. Anakufunika utafikiri anafunika maiti inawekwa kwenye jeneza. Yaani haina, hakuna hata nani hata. Jamani, na sisi tunataka hiyo michezo. Wanaume na sisi tunaitaka. Sema tu kuidai ndio shida. Na mimi tunataka na mimi unishike shike nikwambia, ambia wewe, niache nimechoka. Moyoni nasema endelea, endelea, endelea. Nasikia raha. Na sisi tunaitaka. Sasa tunaipata wapi? Mama afande. Mle ndani ni chakula tayari. Maji bafuni. Chai. Anakuuliza umemaliza kula? Nitoe. Unajiuliza hakuna hata mahaba. Kuna mahaba ya kuweka mkono kwenye nani ya mume wako hapa, anakula ugali, alafu namwambia unauonaje ugali?
Subiri kwanza nile, nakuuliza tu. Paka jamaa anapoteana kukata ugali, anaenda kutoa kwenye maji ya kunawa. Amepoteana. Hey! Mahaba yameisha kwenye familia sasa hivi, mahaba hayapo. Ukitaka kuweka mguu kidogo kwa mwenzako utasikia hayo mambo waachie wazungu. Sasa naachie wazungu jamani. Mimi nitakuja kuolewa na wazungu sasa ndio nikadeke. Wangapi wana akili timamu wananielewa? Wangapi wanasema mchungaji, unachokisema ndio tunakitamani kitokee kwenye familia. Tunatamani tuwe tunafurahia na wake zetu, tunafurahia na wake, tunafurahia. Siku hizi michezo imeisha, imeisha kabisa. Mchungaji, nasema uongo? Michezo imeisha. Na sisi wachungaji ndio kwa mchungaji eti huwezi kucheza. Wewe usimsumbue mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ukiwa kanisani. Amen. Ukitoka kwenye ofisi ya kanisa, wewe sio mtumishi wa Mungu, ni baba wa watoto, ni mume wa mtu. Unaleta kiroho mpaka kwa nani? Ha. Haleluya. Mimi sina mafundisho mengine zaidi ya familia. Ndio mlaba Mungu amenipa na nyoka nao. Na haya mafundisho yameponya watu wengi. Yameponya watu wengi sana. Nikikuonyesha shuhuda za watu. Mama mmoja aliniambia, mchungaji, ulinisaidia sana na ile kuna klipu moja nilizungumza habari za wamama wale ambao hana nguvu, hana nini, anaenda mpaka kwenye mwili wa mume wake. Nipige, nipige. Niliwaambia wewe usimchokoze mumeo. Jana hapa nimesema mabadiliko ni process. Amen. Process kabla hazijaisha usimwamshe mwenzako. Sijui kama mnanielewa, hamnielewi. Petro na wanafunzi walikaa na Yesu miaka mingapi? Mitatu na kitu, si ndio? Lakini bado process zilikuwa hazijaisha. Unakumbuka siku ile Yesu anasema naenda Yerusalemu watanikamata. Petro alisemaje? Akasema wakukamate. Unajua Petro kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, kiitikadi alikuwa mzerote. Watu wa mapanga shasha. Si ndio mchungaji? Walikuwa hivi vikundi mnavyoviona leo vinaitwa Al-Shabaab, Boko Haram, si nini hivyo. Hivi unavyoviona havikuanza leo. Vilikuweko hata kabla ya Yesu. Vilikuwa vinafanya kazi. Ulivyokuja kwa unyenyekevu. Vilivyokuwa vinafanya kazi. Umekuja kwa unyenyekevu, sijui kama kuna msimbazi hapa. Maana unyenyekevu huu usiende kule. He, ndio nataka nikuongeza nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vikundi vilikuwepo, vilikuwa vinajulikana kama watu wanaolinda imani. Vilikuwa hivi vikundi vilikuwepo. Ndio maana wakati Yesu anatafuta wanafunzi 12, mawazo yao akina Petro walijua anatafuta mabodyguard 12. Ndio maana akasema wanakukamata na sisi tuko hapa, watakukamataje? Akuguse mtu. Yesu akasema arudi nyuma shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu. Akasema sawa, shetani atarudi nyuma, mimi niko na wewe. Halafu akawachanganya, akasema asiye na panga na afanyeje? Si alisema mtumishi kwamba asiye na panga na akanunue. Petro akasema yes, umenileta kwenyewe sasa. Maana mimi ndio nilikuwa mtu wa mapanga. Sasa kama hayo, akamwambia mzee, mbili ziko hapa. Ziko tayari. Wakati wanaenda kumkamata Yesu, Petro akamwambia Yesu, mimi nilikwambia sikuguse mtu. Ukasema si shetani arudi nyuma, si vitu gani? Sasa nione, alikuwa mtumishi mmoja wa kuhani, alikuwa anaitwa nani, Marko. Akasema nataka niweke historia, nilikuwa wa kwanza kumkamata Yesu.
Wewe wako kina Petro process hazijaisha. Ndio wako kwenye process ya mafundisho. Usiwaamshe, usiwachokoze, process hazijaisha. Mtumishi yule anataka kwenda kumkamata Yesu. Nini kilitokea? Hebu wale ambao mna akili timamu punga mikono. Una uhakika zimo? Hebu niambie, lengo la Petro lilikuwa kukata sikio? Akili yako timamu inakwambiaje? Shingo ya mtu. Kwa hiyo jamaa akakwepesha. Yaani ndio nafikiri akamwambia Bwana Yesu, nilikwambia wasikuguse. Hii ni tera. Sijaanza kazi. Sasa Petro akaja kuchanganywa. Kuna watu wanasema Yesu, Petro alimkana Yesu. Jamani, tuwe fair. Wakati mwingine tuwe fair. Hivi Yesu Petro alimkana kabisa? Alikuwa anakata sikio kumuokoa nani? Sasa mnaposema alimkana, alimkanaje? Petro angekuwa yeye aliandika Injili ya Mathayo, si Injili ya nani? Asingesema nilimkana Yesu. Angesema nilitaka kumsaidia, alikataa msaada wangu. Kwa sababu alipokata sikio, Yesu akaenda akaokota, akarudishia. Sasa Petro anamuuliza mzee, hii vita itakuwa ya aina gani? Tutakuwa tunakanya, tunakata, tunaponya, tunakata, tunaponya. Sasa vita ya aina gani hii sasa? Sasa toka tunapiganaje? Yesu anamwambia rudisha upanga kwenye mfuko wake. Anasema sasa wewe si ulisema mwenye panga? Na akasema sikumaanisha hivyo. Nilivyowaambia twende tukaombe kule ndio ulikuwa upanga wa roho. Nilivyowaambia tukaombe ndio nilitaka nguvu. Petro nafikiri akamwambia, unajua Biblia imeandikwa kwa summary. Kuna vitu vingi watakuwa walijadiliana kwamba Yesu, kuna vitu vya kiroho tuvitatue kiroho, kuna vitu vya kimwili. Ndio maana watu wanasema adui unayemuweza usimsumbue Mungu. Hii dunia hii jamani, dunia ina misemo. Hasa Watanzania wana misemo hao. Wanasema adui unayemuweza usimsumbue Mungu, shughulika naye. Kwa akamwambia sasa Yesu, tunakata, unaponya. Hii ndio kitu gani sasa mheshimiwa? Akasema no, vita yetu sisi sio ya nyama na damu, si ya kwetu, ni ya kiroho. Ukipigwa huku unageuza na huku. Petro akamwambia mashavu yako mawili mzee, sasa nikipiga nikageuza alafu akamwambia mimi nitaka nikusaidie, ila kwa mwendo huu pambana na hali yako. Akaondoka na wenzake wakaenda. Lakini kilichokuwa kina nani? Alifikiri Yesu alijua hawa watu process zimekamilika, kumbe zilikuwa bado. Wamekaa na Yesu miaka mitatu, wameondoka na sikio la mtu. Sasa we mume wako hajawahi kukaa na Yesu miaka mitatu. Ni sisi ndio tunamfundisha. Sisi ambao tunakula mihogo kama yeye, tunachoma mahindi kama yeye, binadamu kama yeye, ndio tunamfundisha. Process haijakamilika. Halafu unaenda kwenye mwili wake, nipige, nipige. Una uhakika mume wako process zimekamilika? Ndio maana hata Yesu akagundua, hey, hawa jamaa hawajakamilika. Akawaambia msiondoke Yerusalemu, mukakae kwanza tukamilishe process, mpokee Roho Mtakatifu. Hebu niambie kama akina Petro wangetoka pale wakaenda kuhubiri, halafu hao watu waliokuwa na wakamata wanawaburuza, hiyo ngumi, hizo ngumi zingepigwaje? Hayo mapanga yangekatwaje? Hayo nini? Lakini wengine walichoma mafuta, wengine walikatwa mikono, wengine walikatwa, wengine walifaa, waliteswa, lakini walikuwa tayari kuteswa kwa sababu tayari Roho Mtakatifu alikamilisha process zao. Huyo mume wako yawezekana process hazijakamilika. Uwe mpole mama. Unasikia mwanaume hako kama mama process hazijakamilika, usikachokoze. Kesho utakakuta kamekusanya nguo kamerudi nyumbani kwao. Nenda nako pole pole mpaka process zikamilike. Sisi tuliwahi kukuwa na mtu mmoja kanisani ndo ametoka kuokoka. Zamani alikuwa anatuliza watu kwenye madisco, pande la mtu, alafu ameokoka, yupo kanisani. Tupo kwenye semina, watu wanapiga kelele, ilikuwa imekesha ya usiku. Jamani tulia, hey, msitutishe, hey, hey, hey. Na yeye yuko pale. Akasema yani hawa. Tukakuta tu mtu anakuja mbele, kipande cha mtu kama rafiki yangu hapa. Anakuja mbele akasema, watumishi, mnaniruhusu nikatulize kelele? Tukamwambia Kutuliza kelele, kwani kuna shida gani? We nenda. Akasema asante. Akasalimu madhabahu, akarudi. Tukasema naenda kuambia kelele, kelele, kelele. Kumbe process hazijakamilika kutoka, bado ziko pale. We! Kumbe anaenda kule nyuma wale, maana ana mkono kama wa jamaa. Anamnyenyua kimya kimya, anatoka naye nje. Akifika kule nje kuna bomba la kanisa, anamkalisha, anafungulia bomba. Anamwambia nakubatiza. Unaleta utani hapa. Mtu anaroa chapa chapa. Alafu anamwambia endelea kupiga kelele. Alafu mtu anaroa atabaki hapo nyumbani, anaingia tena ndani. Tukakuta tu kelele inatulia. Kuna tulia, kuna tulia. Tukasema mpendwa ametuliza kelele za he. Kumbe katukimbizia.